Ibn Tawusi anasema kwamba ni sunna katika mwezi huu wa mfungo 9 Jumada al-Akhira kuswali rakaa 4, nazo unaziswali rakaa mbili mbili, na swala hiyo ya rakaa 4 unaiswali muda wowote unaopenda. Swala hiyo rakaa ya kwanza unasoma Suratul Fatiha kama kawaida, alafu unasoma Ayatul Kursi mara moja, unasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 25. Rakaa ya pili baada ya kumaliza alhamdu unasoma alhakumut takathur mara moja, qul huwallahu ahad mara 25, unatoa salamu. Baada ya kutoa salamu unaswali rakaa ya pili, rakaa ya tatu afwan, rakaa ya tatu baada ya suratul Hamd unasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, alafu unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 25. Rakaa ya nne na ya mwisho unasoma alhamdu. Baada ya kumaliza alhamdu unasoma idha jaa nasrullahi wal fathu mara moja, alafu unasoma qul a'udhu birabbin nasi mara 25. Baada ya kutoa salamu rakaa ya nne ya mwisho unasema maneno yafuatayo: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 70. Baada ya kumaliza hapo sasa unamswalia Mtume Muhammad, Allahu akbar. Unamswalia Mtume Muhammad mara 70. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara 70. Ukimaliza unasema mara tatu, unawaombea msamaha waumini wote wanaume na wanawake, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Baada ya hapo unasujudi mara ya kwanza, alafu unasema ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Rahmanu ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Unasema maneno hayo mara ya kwanza, unasujudi tena mara ya pili, unasujudi mara ya tatu. Alafu sasa omba unachokipenda. Riwaya zinasema yoyote mwenye kuswali swala hii kwenye huu mfungo 9 Jumada al-Akhira, Mungu humuhafidhi kwanza yeye mwenyewe, humkinga. Mungu anakulinda kwanza wewe mwenyewe, alafu analinda mali zako ulizokuwa nazo. Tatu, familia yako itakuwa salama. Nne, dini yako inabakia salama. Tano, dunia yako inabakia salama ndani ya kipindi tulichokuwa nacho hiki mpaka mwaka ujao.